Ni wasaa wa chakula cha ubongo, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo nikusogezee mawili matatu ambayo ni vyema ukaepuka kuyafanya. Naam, katika maisha, katika dunia hii yako mambo mengi ambayo yapaswa tuepuke kuyafanya. Mimi hapa nakupa mawili matatu. Kwa nini uyaepuke kuyafanya? Nitakuja hapa siku nyingine kukwambia. Lakini utakapojiepusha kuyafanya, utakuwa umejiepusha na mambo mengi mno, ikiwemo utakuwa umeepuka kutumikishwa na nguvu za giza, kutumikishwa na uchawi. Nikwambie tu, ukinyoa nywele chukua kidogo uchome moto. Kama unanyoa nywele nyumbani ama umeenda kunyoa nywele popote, kama utaweza, chukua kidogo nywele zako hizo, choma moto. Lakini unapokata kucha usitupe hovyo, zichome moto. Kingine, epuka kuweka maji chini ya kitanda ambacho unalalia. Wako baadhi ya watu chini ya kitanda kile ambacho wanalalia wanapenda kuweka maji. Usiweke maji chini ya kitanda ambacho unalalia, iwe ni maji ya kunywa, ya kupikia, kuoshea vyombo, usiweke chini ya kitanda ambacho unalalia. Hiyo ni hatari. Lakini pia kingine, epuka kula mua katika biashara yako nyakati za usiku. Unapokuwa katika eneo lako la biashara, epuka kula mua nyakati za usiku. Kula mua mchana, asubuhi, jioni, lakini usiku usile mua katika biashara yako. Takuja siku kukwambia kwa nini. Lakini kingine, epuka kuweka pesa chini ya kitanda au godoro. Naam, epuka kuweka pesa chini ya kitanda au godoro. Lakini kwako mama, kwako ewe mwanamke, ewe binti, ukiwa mwezini usitupe pedi chooni au usitupe hadharani. Nenda kaichome moto, usiache kizagaazagaa tu. Hiyo ni hatari. Ewe mama, ewe binti, ewe mwanamke, usinyonyeshe mtoto ambaye si wa kwako. Kingine, endapo mtoto amesinzia akiwa anakula, basi usiache alale na chakula mdomoni au kinywani. Endapo mtoto amesinzia akiwa anakula, labda alikuwa anakula anakula na usingizi ukampata na akasinzia, kama yuko na chakula mdomoni, usiache, hakikisha umekitoa ama amekimeza ndipo akalale. Kingine, usiweke pesa kwenye nguo yako ya ndani. Wako baadhi ya watu huweka pesa katika nguo yake ya ndani. Hiyo ni hatari. Usiweke pesa katika nguo yako ya ndani. Kingine, usikalie kinu unachotumia nyumbani. Nyumbani kama kuna kinu hapo, usikikalie. Kingine, akina baba na wale wavutaji, usivute sigara chooni. Unapokuwa chooni, usivute sigara. Yako mambo mengi ya kushare na wewe, lakini kwa hayo machache leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, asante kwa sikio lako, asante kwa muda wako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swaiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran, ubarikiwe sana.